Naam, habari yako wewe ambaye unatufuatilia kupitia 360 On Air, na tumaini uko mzima kabisa wa afya. Yes, na sisi kama ilivyo ada yetu ni tuko hapa kwa sababu ya kuweza kukupatia wewe updates mbalimbali ambazo zinajitokeza kwa kila siku. Ndio, na hii ni sehemu yako sahihi kabisa, haujakosea. Itakuondoa sintofahamu za hapa na pale kuhusiana na taarifa ambazo unazipata, na sisi tunahakikisha kwa kila siku tunakujuza yote ambayo yanaendelea katika dunia hii. Yes, na bana, kuna ishu moja imejitokeza huko maeneo ya Dodoma, mkoa wa Dodoma huko katika wilaya, katika kata ya Ihumwa. Yes, wilaya ya Dodoma mjini pale. Kuna jamaa mmoja yeye amejifanya kama mtoto wa kike na kuweza kutafuta kazi ya house girl, kazi ya udada wa ndani, na ameweza kudumu kwa muda mrefu sana na hiyo kazi mpaka kufikia jana ameweza kugundulika kwamba yeye sio mtoto wa kike bali ni mwanaume. Na bwana, kwa muda wote alikuwa akimhudumia mama wa askari mmoja pale Ihumwa pale. Baada ya mtoto wake kuelekea katika kozi ya uaskari, basi akaamua kuweza kumvuta house girl na kuweza kumsaidia kazi za hapa na pale mama yake. Lakini cha kushangaza bwana, huyo jamaa si house girl, ni mtoto wa kiume kabisa, si mtoto wa kike, ni mtoto wa kiume kabisa. Yes, na hakuwa kabisa dada wa kazi wa kawaida. Na wao waliweza kumgundua kwa kipindi kirefu ameshindwa kumgundua, lakini kutokana na ubize wao. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, the way anatoka nje na kwenda dukani kununua vitu na kufanya shughuli nyingine nyingi, basi akapata kugundulika kwamba yeye sio mtoto wa kike, yeye ni mtoto wa kiume bwana, lakini alikuwa akijipamba na mavazi ya kike kabisa. Yes, bana, huko magorofani jamaa amejifanya msichana na kupata ajira ya house girl nyumbani kwa askari. Ameshtukiwa leo baada ya kushinda ndani ya familia hiyo kwa muda mrefu sana. Mashuhuda wanadai jamaa huyo alianza kazi hiyo akijifanya mwanamke kwa mzazi wa askari huyo, na baada ya mzazi huyo kuona kijana wake ameenda kozi na mke wake ni mjamzito, akaamua kumpeleka house girl huyo amsaidie kazi mkwewe, bila kujua house girl huyo ni kijana wa kiume aliyejiwera mavazi ya kike. Naam, issue hii imekuja kushtukiwa na mke wa askari huyo baada ya kuona ishara za mwili wa house girl huyo kupitia mikono yake sio ya kike. Ndio alipotoa taarifa na mhusika kugundulika kweli ni mwanaume. Mtuhumiwa huyu amesemekana amekabidhiwa katika kituo cha polisi Ihumwa. Tahadhari, tunawaajiri wadada wa kazi kupitia mitandao. Hali ni mbaya mno. Yes bwana, mimi natumaini kwa kila siku watu wanazidi kupata funzo tu kuhusiana na ishu kama hizi, kwa sababu unajua kitu kikifanya kwa njia ya mtandao, hata sometimes mtu unaponunua bidhaa bana, inakuwa uhakika ni mdogo sana, kwa sababu umenunua kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kitawasili huku bila kuonana muona mwenyewe, bila kukiona kwa uhalisia kabisa. Kwa mfano kwa labda kwa kukishika hivi physical, yes, lakini hautoweza kufanya hivyo. Wewe utaweza kukiona tu na moja kwa moja kitakufikia kama uko mkoani, kama uko maeneo gani. Lakini hii sio kitu kizuri sana, kwa sababu unakuta uaminifu unazidi mno mpaka sometimes tunajikuta tunaingia katika majanga mazito. Haya, sasa kama huyo ameweza kumpata mfanyakazi na yeye alijiaminisha kwamba yeye ni mfanyakazi wa kike, yes, anaweza kufanya kazi za ndani na akaitwa pale, kumbe ni mtoto wa kiume kabisa. Just imagine, je, angeweza kumdhuru huyo bibi ambaye alikuwa anamhudumia hapo? Unajua si jambo dogo kabisa. Kama ingetokea tatizo kwa namna moja ama nyingine, ingekuwa majuto kwake mwenyewe, kwa sababu unalipa hela kwa sababu ya kupata huduma, lakini unakuta huduma sio stahiki. Sometimes labda ni ubize au labda ni uvivu wa kwetu wenyewe, labda kuweza kuchunguza vitu vya msingi kama hivyo, kwa sababu unajua kuishi na mtu ndani lazima kwanza umjue, ufuatilie taarifa zake vizuri, sio tu mtu unamuamini amini kwa haraka tunakwambia, anakumwambia bwana njoo bwana ufanye kazi hivi na hivi kwa kukutana mtandaoni. Sio kitu kizuri. Naonaga mifumo mingi sana hapa nchini Tanzania, mara nyingi watu wakiwa wanatafuta wafanyakazi wa ndani wanaweza kuwatumia watu zao wa karibu, kama watu ambao wapo katika mikoa yao ambao wanatokea. Kwa mfano kama hapa Dar es Salaam, Mtu yuko zake hapa, labda anaona amebanwa na shughuli zake za kila siku, hawezi kutimiza majukumu yake mengine ya kila siku ya nyumbani, basi anaweza kumwajiri house girl, yes, na akaweza kumsaidia kazi nyingine nyingi tu za hapa na pale. Yes, na uajiri huo unakuwa vipi? Yeye anaweza akatumia watu zake wa karibu, labda kutokea kijijini kwao, labda kwa mfano mtu anaishi Dar es Salaam, labda ametokea Iringa, anaweza akamwambia mtu yote, labda mama yake kule, au labda mtu wa karibu tu, bwana, mimi namtafuta mfanyakazi, na yeye anaweza akawa yuko tayari kabisa kuweza kumtafutia mtu mzuri kabisa ambaye ataweza kuishi naye, kwa sababu anaogopa kujaribia CV yake kwa huyo mtu ambaye atampelekea huyo mfanyakazi. Pia anaogopa mambo mengi tu ambayo yataweza kutokea, na hata kama ni mtoto wa kike, lakini bado mtu anakuwa na hofu, da, huyu dada mimi nampeleka kufanya kazi, sawa, hapa namuona hivi, je, akija kubadilika kule inakuwaje? Kwa hiyo moja kwa moja inaonekana mimi ndio ambaye nimempelekea yule kitu kibaya, inakuwa sio vizuri. Tunatakiwa bwana tufanye uhakiki wa hali ya juu bwana. Mimi na imani hili ni funzo, na bahati nzuri hakuweza kumfanyia kitu chochote kibaya. Kwanza huyo bibi inaonekana jamaa kweli alikuwa na shida kweli ya kutaka senti fulani hivi, afanye kazi apate senti then aendeleshe maisha yake ya kila siku, lakini sio kitu kizuri tu riski bana. Na imani tumejifunza kitu. So for more updates usiache kutufuatilia sisi 360 on Air. Yes, tupo kwa ajili yako, kwa ajili ya kuweza kukupatia wewe updates mbalimbali ambazo zinatokea kila siku. Karibu sana.